Tuko kwenye mauqi ya vita vya Uhud. Darsa zilizopita tulieleza sababu, kisha tukaeleza namna gani walivyotoka masahaba, kisha tukaeleza mikakati ambayo Mtume alitukua, na mikakati ni kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapigana kwamba ni mpiganaji sana, amekwenda vita sana, lakini alikuwa ni strategist katika vita. Kisha tukasema kwamba Mtume akitoka mwenyewe haketi State House akaamrisha watu wapigane, alikivaa nguo za vita mwenyewe. Kisha akapanga vile vita. Katika kupanga vita akapanga watu 50 marumati waketi juu, na akawaambia msiondoke, nyinyi kazi yenu ni kuwatilia vyembe, hata tukishindwa tukishinda, kama watumie msiondoke. Sasa watu wakaondoka. Rais wao Abdullah bin Jubair ambaye, jamani, msiondoke, lakini hawakumsikiza. Hawakumsikiza Mtume na hawakumsikiza Abdullah bin Jubair. Na hawa walikuwa ni Waislamu, hakuna mnafiki hapa. Wanafiki walirudi wote. Innama stazallahum shaitan, shaitani kuonesha kwamba shaitani ana nguvu sana. Watu ambao ni mujahidina, watu waliomuona Mtume, watu waliokaa na Mtume, wakawa watangiwa na shetani wamuasi Mtume. Je, mimi na wewe ni vipi? Ndio Mwenyezi Mungu asema wala tattabiu khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun, msimfuate shetani. Na shetani aingia kama jira damu, kama namna damu inavyozunguka katika kiwiliwili. Saa zote utakaoona hadhari, yeye hana kazi yoyote shetani akuangalia wewe, wewe umeghafilika naye. Hawa intalaka bibadhi jeshi fakutila man thabata min arumati, wakauliwa baadhi ya wale waliokaa katika marumati. Wa ata almuslimina min waraihi, Waislamu wakaenda mbele yao. Wa hum mustaghiluna bidunyahum, wakawa shughulika na dunia yao. Kushughulika na dunia nini? Ni ghanima. Wakaata kila kitu, wakaata amri ya Mtume, wakasahau watu wakusanya ghanima na wao wakateremka. Falamma raau dhalika albala, walipoona balaa ile, dahashu wataraku ma biaidihim, waliata kila kitu. Safari moja kuna bwana mmoja naingia Masjidi Nur, ankuja tajiri. Basi akatoka bwana mmoja yuwafunga swala, akamwona tajiri alivunja swala, manake hakufunga kuendelea kuswali. Bwana mmoja akanambia, kama mimi ninafanya hivi mngeniambia mimi kafiri.
Alisahau swala akatoka kwenda kumfuata yule tajiri. Dunia si mtezo, rangi rangile Waswahili wasema, waweza kusahau chochote. Yuko bwana mmoja ankwenda msikiti wa TSS, amtafuta tajiri TSS, akaambiwa hayuko. Yule mwenzake akaambia hayuko leo. Ah, ameniambia mimi nikia nende basi, kaambia hayuko, akaingia akaswali. Katika raka ya pili akipiga jito pembeni, amuona yule, asema kwenye swala, si yule. Ansahau kabisa, yeye hakuendea swala. Hawa Mtume amwambia msiondoke. Walipoona ghanima wakasahau zote, wakateremka. Wataraku ma biaidihim wantakadhat sufufahum, kazitangua zile swafu zao. Wakhtalatu min ghairi shuur, wakatangamana na watu bila kujua. Hata sara yadhribu ba'dhum ba'dha. Warafaat ihda nisai lmushrikina, wakainua katika wanawake ambao wa mushrikina aliwa. Fatamiu lahu, wakakusanyana wale wanawake. Wakana min almushrikina rajulun yuqalu lahu Ibnu Qamia, kulikuwa katika mushrikina kuna mtu akiitwa Ibnu Qamia. Katala Mus'ab bin Umair, huyu ndio alimuua Mus'ab bin Umair sahibu liwa. Sasa hapo pengo ya pili imepatikana. Kwanza alikuwa ni Wahshi kumuua Hamza, sasa ameuawa Mus'ab bin Umair, ndiye ambassador wa kwanza kupelekwa Madina. Yeye ndo alisilimisha Madina nzima, na yeye ndo alioteremshiwa aya minal mu'minina rijal, katika waumini kuna mijana dume. Mwenyezi Mungu asema Mus'ab bin Umair ni katika mijana dume. Sadaqu ma ahadullah, wamesadiki aliowahadi Mwenyezi Mungu. Faminhum man qadha nahba, kuna wengine wameweza kutangulia mbele. Wa minhum man yantadhir, kuna wengine. Huyu ampigana akakatwa mkono, kisha akaendelea na mkono mmoja. Sisi kuja ukateguka tu huwezi tena kufanya jambo lolote. Mwenyezi Mungu asema minal mu'minina rijal, wanadume ni hao. Ikatoka wa ashaa anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam kad kutila, ikatoka propaganda kwamba Mtume Muhammad ashauawa, sababu Mus'ab bin Umair alikuwa amefanana sana na Mtume. Fadakhala alfashl fi almuslimina, ikaingia ile uoga na nini kwa muslimina. Hata qala ba'dhum, mpaka baadhi yao wakasema alama nuqatil idha kana Muhammadun qad qutila, kunani kupigana sisi ikiwa mtume shauawa, si basi tena game over. Farji'u ila qaumikum yu'minukum, rudini kwa watu wenu, tushashindwa, mjiaminishe.
Wakala jamaa wengine wakasema, idha kana Muhammadun qad qutila, ikiwa mtume ameuawa, basi fakatilu an dinikum, piganani juu ya dini yenu. Nini hampiganii Muhammad, mwapigania dini. Wakana min natijati hadha alfash, natija iliyopatikana kwa ukimbizi huo, anna inhazama jamaatan min almuslimina, kwamba walipatikana kikosi katika Waislamu, min bainihim, katika wao ni Alwalid bin Uqba, alitoka mbio Walid bin Uqba, wa Kharija bin Zaid, na huyo Kharija bin Zaid, wa Rifaa ibn al-Ma'alla, na Rifaa ibn al-Ma'alla katoka mbio kwenda Madina kueleza habari ya mtume amekufa. Wa Uthman bin Affan, na Uthman bin Affan. Watawajahu ila al-Madina, wakawaelekea Madina. Walakinahum istahyaw an yadkhuluha, wakaona haya kuingia Madina. Sasa watakwenda kusema nini? Mtume ameuawa na nyinyi mwakimbia. Wakaona haya. Farajau baada thalath, wakarudi baada militatu. Wathabata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akathubutu pamoja wa mahu jamaatu minhum, kuna na watu mnino minhum Abu Talha al-Ansari, mmoja katika watu waliokuwa na mtume mpaka dakika ya mwisho ni Abu Talha al-Ansari. Istamarra baina yadayhi, ikawa yeye amkingiwiza mtume, yamnau anhu, amziwilia asipambane na mafumo, ikawa yeye apigwa yeye bihajafatihi. Hawa watu ambao kwamba tuliwataja, Mwenyezi Mungu akawaeleza katika Surat Ali Imran aya 155, innal ladhina tawallaw minkum, wale walopanyongo katika nyinyi, akiwemo Saidina Uthmani, yawmal taqal jamaani, wakati makundi mawili yalipopambana, innama stazallahum shaitan, ni pepeza za shetani, bibadhi ma kasabu, kwa yale baadhi ya mambo waliyofanya wakakimbia. Walaqad afa Allahu anhum, walaqad, hakika Mwenyezi Mungu afa Allahu anhum, Mwenyezi Mungu amewasamehe. Sasa huyu Abu Talha wakana ramian, alikuwa ni mwatiliaji mkali sana, shadida rami, tena mkali kwa kuwatimia. Fanathara kinanatahu baina yadai Rasulillah, akakingiwiza, akamkingiwiza Mtume, na huku waswara yakulu, na alikuwa akisema nafsi li nafsiki lfida, nafsi yangu kwa nafsi yako, kombozi. Maana yake najitolea mimi, nitakufa mimi kwanza. Yakahesabiwa yale mafumo yaliyoingia kwenye mwili wake, hayahesabiki maungo yake yale. Wa wajhi liwajhika alwafa, na uso wangu utatekeleza kwa uso wako.
Wa kullu man kana yamuru, na kila yule aliyokuwa akipita, wa maahu kinana, na yeye ana zile mishale, yaqulu lahu alayhi salatu wassalam, Mtume akiwaambia anthirha li Abi Talha, mpeni pelekeni Abu Talha, hiyo ndio nino mwenye kurusha. Wakana yandhuru ila alqaum, alikuwa Mtume akiangalia watu, liyara maudhia nabli, male mahali pa kuwatilia. Fayaqulu lahu Abu Talha, fayaqulu lahu Abu Talha, ya Nabii Allah, bi abi anta wa ummi, hapa kwa babangu na mamangu. La tandhur, siangalie, yusibuka sahmu min sihami alqaum, usije ukapata chembe katika chembe za watu. Nahri duna nahrak. Wa mimman thabata, na katika watu waliokuwa thabiti pale kwenye vita ni Saad bin Abi Waqas. Ni huyu Saad bin Abi Waqas. Mtume alikuwa akisema, akiwaambia watu, hadha khali falyurini mruun khalahu, huyu ni khali yangu kwa kizazi, huwa ni khali yake. Distance khali, kwamba ni khali ndugu yake mamake, la, ni upande wa mamake. Basi Mtume asema hadha khali, huyu ni khali yangu. Falyurini mraun khalahu, mtu amuoneshe, anioneshe mtu mwenye mjomba kama huyu. Fakana alayhi salatu wassalam yaqulu lahu, Mtume akawa humwambia Saad, irmi Saad, tupa Saad, fidaka abi wa ummi, kombozi wewe ni kombozi ya babangu na mamangu, kumsifu sana. Sayyidina Ali asema ma sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, sikumsikia Mtume kusema fidaka abi wa ummi isipokuwa illa li Saad. Alimwambia Saad peke yake, kuonesha ile hadhi aliyoipata Saad, kwamba hakupewa title hiyo. Imepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia Saad, Allahumma sahmuka, hizi ni chembe chako ya Rabbi, farmi bihi aduwaka, apigwe we adui wako. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na Mtume huku akisema Allahumma stajib li Saad. Saad alikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma sahmuka, Allahumma, ewe Mola, sahamuka, hii mishale ni yako wewe, basi walenge iwalenge maadui zako. Mtume akimjibu akimwambia Allahumma stajib li Saad, Allahumma, ewe Mola, mkubalie Saad dua. Allahumma saddid ramyatahu, Mwenyezi Mungu ailengeshe, wa ajib da'watahu, na dua yake iwe isikike kwa Mwenyezi Mungu. Fakana Saad mujabu dawa, huyu Saad akawa yeye asemalo ni mujabu dawa.
Hata safari moja alipokuwa mtu mzima sana, wakati wa khilafa Saidna Umar, Saad alikaa sana. Wakati wa khilafa Saidna Umar, kuna bwana mmoja alimwendea Saidna Umar. Saidna Umar akamuuliza, vipi habari ya Kufa? Akaambia, akiitwa Abu Saada, wasemaje juu ya Saad bin Abi Waqas? Akamwambia Saidna Umar, la yahkumu bisawia, huyu Saad bin Abi Waqas hahukumu kisawasawa, wala yaadilu fil qadhiya, wala hafanyi uadilifu katika kesi yoyote. Bas Saad akasikia kwamba huyu alikuwa anamtilia fitina kwa Saidna Umar, akainua mikono Saad akamwambia, ya Rabbi, Allahumma in kana kadhiban, ikiwa huyu amesema maneno haya ni mrongo, basi faatil umrahu, mpe umri mrefu, wa adim fakrahu, udumishe ufakiri wake, awe taabani katika maisha yake, wa ami basarahu, na mpoteze mato yako. Basi akaketi yule bwana mpaka baada ya muda miaka mingi akakosa mato, akawa fakiri, azunguka ndani ya Iraki akiomba tu, azunguka mabarabarani akiomba. Jamaa akamwambia, kaifa anta ya Aba Saada, vipi wewe Aba Saada, vipi hali yako? Akamwambia, bana, mimi nimefitinika bana, ni dua ya Saad bin Abi Waqas ndio nimemfanya hivi. Hakumwambia Mwenyezi Mungu mpatilize huyo, amwambia mwate aishi tena, awe fakiri, awe akiomba na tongo. Na yule bwana akawa asema hii ni dua ya Saad bin Abi Waqas bwana, aniapiza mimi nipate umri mrefu, nimepata. Ameniapiza niwe tongo, nimekuwa. Ameniapiza nipate ufakiri, nimekuwa. Na ameniapiza niwe huomba, nimekuwa huomba. Akiwa akisema, aliulizwa Saad, vipi wewe dua yako yasikizwa? Kwa nini wewe mujabu dawa? Akasema, ma rafa'tu ilayya fami luqmatan illa wa ana a'lamu min aina jaat, siinui tonge kuupeleka kwenye mdomo mpaka najua lile tonge latoka wapi, wa min aina kharaita, na latoka wapi, laingia wapi, latoka wapi. Maanake hakula haramu hata maisha yake. Wajua, kukubaliwa dua ni kuhifadhi tumbo lako, usile haramu kabisa. Atim matamak, tengeneza tonge lako, utajibiwa dua yako. Mtume katika Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi asema, mtu ambaye kwamba ash'atha aghbara, mtu amekuja ukamuona hali yake ash'ath, amechoka kwa safari na vumbi, mtu kama yule awe atainua mikono amwombe Mwenyezi Mungu, lakini awe anaila. Mat'amahu haramun, chakula chake ni cha haramu, wa malbasahu haramun, Na nguo zake za haramu, waghudhia bil haram, na aminukia kwa haramu. Fa anna yustajabu lahu, Mungu asema basi mimi nitamjibia dua yake huyu, itakwenda hapa itarudi. Ndio dua zetu hizi. Hakuna namna yoyote ikawa dua itasikizwa ikiwa chakula cha haramu. Wa minhum, katika waliothubutu pamoja na Mtume ni Sahal bin Hunayf. Wakana min mashahiri rumati, alikuwa ni hodari wa kuatilia vyembe huyo. Nadhaha an rasulillahi bin nabli hatta mfaraja anhu nnas, alitilia mpaka watu wakatoa nafasi. Wa minhum, katika watu walio pia walionino ni Abu Dujana. Mtume katika vita hivi alitukua upanga. Nani ataushika upanga huu atekeleze kwa haki yake? Abu Dujana akenda kwa Mtume akautukua ule mnino, kisha akawa yuadunda pale kwenye vita, enda mwendo wa kujiongoa kama matineja vile wanavyofanya. Mtume asema, akawaambia maswahaba, Mwenyezi Mungu hapendi mwendo huu, lakini hapa upenda. Huyu Abu Dujana tatarasa ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ikawa yeye amkinga Mtume. Fasara namlu yakawa ala dhahrihi, ikawa zembe za mwingia, ikawa yeye ndio ngao ya Mtume. Vile vyembe vikipigwa vaingia kwenye maungo yake. Fasara namlu yakala wa huwa manhanin hatta kathura, ikawa maungo yake yote yameenea. Wakana yukatilu an rasulillah, na alikuwa katika watu waliopigana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake ni Ziyadatu bin Sakan. Huyu akiitwa Ziyadatu bin Sakan. Hatta asabat aljirah,
زيادة بالحارث، زيادة بالحارث.
ha? Ziyadatu bin
حارث.
nino kwangu mimi ni Ziyadatu bin, ya popote ni mmoja. Hatta asabat aljirah muqatiluhu faamara bihi, akaamrisha faudnia minhu, manake alipigwa yule akapatikana jeraha, Mtume akaamrishwa aletwe karibu na yeye, wa wasadahu kadamahu, Mtume akaeka nyayo zake kwake, hata mata, mpaka akafa. Amekufa yuko na Mtume. Wakad asabahu alayhi salatu wassalam shadaidun adhima, Mtume alipatikana na shida kubwa. Tahammalaha, akiitukua ile shida, bima atahu Allahu min athabati, kwa ile alompa Mwenyezi Mungu ile thabati, hakujali chochote. Fakad aqbala Ubay bin Khalaf yuridu qatlahu, ikawa sasa Ubay bin Khalaf atakuja kumuua Mtume. Mashambulizi yamekuwa mengi, watu wengi waumia, watu wafa, watu wa 70 walikufa. Akaja huyu Ubay bin Khalaf waja mbio kuja kumuua Mtume. Mtume yuko chini pale, jamaa akamwambia, ya Rasulullah, Ubay bin Khalaf yuaja. Na huyu Ubay bin Khalaf bako Makka alimuona hutio makali upanga, akaombea unani ya Ubay? Akaambia mimi nautia sumu upanga hunu ndo utakaokuua wewe. Mtume basi akamwambia, na upanga huo huo ndio nitakuulia wewe. Ilipokuja Uhud, Sasa watu wansikia Mtume ameuawa. Alipouawa Mus'ab bin Umair, watu wakaona ni Mtume, watu wakakimbia. Sasa katika mashambulizi vile Mtume akaanguka, damu za mtoka, manake aliumia sana Mtume. Sayyidina Fatima akawa humuosha ile kanwa lake. Mara Ubay bin Khalaf yuwaja, jamaa akamwambia Rasulullah, kuna mtu yuwaja. Nani? Akamwambia Ubay bin Khalaf. Akamwambia mwate aje. Akamwambia yuko karibu ya Rasulullah. Akamwambia hakuna neno. Mtume sallallahu alaihi wasallam fa akhadha alayhi salatu wasalam alhirba, akatukua kipande cha upanga, mimman kana ma huwa alikuwa nacho, lete kipanga. Wakala, akasema khalu tariqahu, mwate aje. Falamma karuba minhu, alipokaribia Ubay bin Khalaf, dharabahu dharbatan, alimpiga dharba moja tu, alikirusha pap, kanat sababu hilakuhu wa huwa rajiun, ilikuwa ndio sababu ya kuangamia. Alipiga ukelele, kile kipande kilimwingia hapa kwenye shingo, hakumkata kitwa, kilimkwaruza tu, lakini ule sumu iliingia, alisikia manake wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Mtume akiatilia kwa sikia ile yeye ni Mwenyezi Mungu. Yule akapiga ukelele, akaanguka kwenye farasi, ukelele ule ikawafanya Makoreshi wakimbie wote. Ndio mtu peke yake Mtume aliyemuua. Mtume hakuua mtu isipokuwa huyo. Vita vote mapresidenti wa Amerika sijui wa watu wangapi katika kila mapresidenti, kisha waambia Muislamu kwamba Uislamu umetangaa kwa upanga. Huyo mwenye Uislamu ameua mtu mmoja. Walam yaktul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghairahu, hakuua mtu mwingine yoyote Mtume. La fi hadhihi alghazwa, si kwenye vita hivi, wala fi ghairiha, waipungua vita vingine pia. Wakana Abu Amir Arrahib, na alikuwa huyo Abu Amir. Abu Amir ali kad hafara hufra, alifukua shimo, waghattaha, akalifinika, liyakaa fiha almuslimuna, alifukua shimo pap, ili Waislamu wakiona waone ni si shimo, ili waingie. Na ikatokea hilo na wakaumia Waislamu. Fawaqa Rasulu sallallahu alaihi wasallam fi hufratin, Mtume akaingia kwenye lile shimo, faughmia alayhi, akaumia, maanake kama kukosa fahamu. Na huyo ni mtu yukhrijul hayya min almayit, hutoka uhai kwenye maiti. Mtoto wake ni Handhala. Handhala alisikia habari ya vita, watu watoka wenda, naye alikuwa ameoa, akatoka naye kutoka pamoja na Waislamu, akenda kwenye vita na ana janaba, akapigana vita, akauawa Handhala. Mtume katika asikia asema, nani amekufa leo katika walioumia? Akamwambia, ya Rasulullah, ni Handhala. Basi mwamjua Handhala? Huyo ndio waliteremka malaika kumuosha yeye.
Ghasilul malaika. Babake alikufa kafiri, alikufa Rum, biardhi Rum. Basi jamaa waliingia kwenye lile shimo, wakhudishat rukbatahu, wakaumia miguu yao. Fa akhadha alayya biyadihi, akatukuliwa Mtume. Warafaahu Talha bin Ubaidillah, akamuinua Talha bin Ubaidillah. Wahuma mimman thabata, na wao ni katika watu waliothubutu kwenye Badri. Hata stawa qaiman, mpaka Mtume akaweza kusimama. Faramahu Utbata bin Abi Waqas, kisha katoka mtu Utba bin Abi Waqas bihajarin, akamrushia jiwe Mtume. Kasra rubaiyatahu, katoka meno yake akaumia, kavundika meno. Fatabau Hatib, Hatib akamfuata yule bin Abi Balta'a. Huyu Hatib ni yule aliambiwa ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum, alhudhuria Badri. Akamfuata Utba akamuua. Washajja wajhahu alayhi salatu wassalam, ukaunua uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Shihab Zuhri. Wajarihat wajnatahu, akaumia masinye yake.